Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho asubuhi ya leo, ambapo yule ambaye ningependa tupatanishe ameandika ujumbe hapa akisema, jambo Gidi na Ghost, mimi ni Mama Sylvia, tafadhali naomba muokoe ndoa yangu. Shida ilianza last year hadi saa hii sina amani, na akanipatia namba bwanake pale. Kwa hivyo Sylvia, mahali popote ulipo, na kupigia simu, naomba uweze kushika simu yetu ili tuweze kuzungumza kidogo na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Na inaonekana ni kama bado
Please enter your complete PIN number.
yuko kwa ile ndoa, ni kama labda inayumba yumba tu ama anapitia masaibu pale. Anasema ilianza last year. Kwa hivyo ningependa kujua ni nini ilitokea ili tuweze kuona vile tunasaidia, kwa sababu hilo ndio lengo la patanisho. Waliokosana wasikizane, waelewane, wapatane, warudiane ikiwa wametengana.
Hello.
Hello Mama Sylvia.
Yes.
Good morning, habari asubuhi.
Poa.
Nimepata SMS yako, umekosana na bwanako ama mambo iko vipi hapo?
Yeah, shida ilianza last year. Tunakosana, tunasikizana, baada ya dakika kidogo tunakosana. Sasa hata sielewi shida ni nini.
Yaani imekuwa ni mazoea, yani ni kama imekuwa ni mtindo tu, mnakosana, mnasikizana, mnakosana, mnasikizana.
Yeah.
Lakini sio ni kawaida ya ndoa, ndoa huwa hivyo.
Shida ilianza na wanawake.
Oh, wanawake mipango za kando.
Yeah, unajua tu hatuishi pamoja.
Hamuishi pamoja?
Yeah.
Kwa nini?
Yeah, ako kazi mbali, mi niko Kisumu, yeye ako Maralal.
Oh.
Yeah, saa tuishi pamoja.
Mhm.
So kuishi pamoja kwetu pia ni kama hapendi, hataki.
Mm.
Yeah, saa anataka tu nikae huku nyumbani, yeye akae huko. Na huko anafanya mambo zake, ukimuuliza, shida tu tupu.
Mm. Mhm.
Inafika time mpaka wasichana pia wanakutusi.
Mm. Kwa hivyo ulikuja ukajuaje kwamba ana mipango za kando?
Yeah, so
Hao wasichana walikutumia ujumbe ama ilikuwaje?
yeah, amekuwa akicheat for long but sijakuwa nikishughulika sana. Unajua sipendangi mambo mingi.
Mm.
Sasa sijakuwa nikishughulika. Sasa last year Feb nilijifungua 2018.
Mhm. Mm. Mm.
So ikabidi sasa nimekaa tu sasa nyumbani kabisa. Juu mtoto mkubwa nilimuingiza shule huku.
Mm.
So 2018 nikakaa nyumbani, nikaenda huko kumtembelea ma August, nikaona mambo haiko sawa vile.
Mhm.
Unajua una sense tu kwamba kuna kitu mbaya inaendelea.
Mm.
Sikumuuliza. Ikafika December akakuja nyumbani. Sasa ni ile simu akiwa kwa nyumba anazima
Mm.
ama anaweka silent.
Mhm.
Mara nikimpigia simu ashiki, mara ukimpigia usiku anakuuliza mbona unanipigia simu saa hizi, hataki kushika.
Mhm. Mhm.
So mi pia nikanyamaza tu.
Mhm.
So hiyo December ya 2018 akakuja nyumbani akarudi.
Mhm.
Haya, kurudi mi nikarudi nikakaa tu nyumbani. So kitu tu my instincts tu zikaniambia kuna kitu tu inaendelea. Nikafungua account yake ya FB.
Mhm.
Nikaingia inbox nikapata kumbe ako na msichana.
Mhm. Mm.
Wanatumiana love messages, wanapigana simu kila saa, wana video call.
Mm.
Nikamuuliza, ilibidi akubali.
Mm.
Alikubali. So huyu baadaye huyu msichana akaanza matusi. Akaanza kunitusi, mara ako na mimba, mara nini, mara mimi ni mjinga sina kazi, mara nini. Akanitusi matusi mingi.
Okay. Kwa hivyo kisha baadaye ndio sasa mmekosana, mmetengana ama bado mko kwa uhusiano lakini unapitia masaibu kwamba hauelewi msimamo wake ni gani, ama unasemaje mwanadada?
Yeah, tuko tu bado tuko tu kwa uhusiano, hatujatengana.
Kwa hivyo bado anakutambua kama mke wake.
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tusaidie namna gani kwa sababu hamjatengana?
Mimi unajua sasa vile tuko mbali, sasa mambo simu ukipiga shiki.
Ashike simu yako. Kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili muweze kuongea na muone vile mnaweza suluhisha hayo mambo yenu, eh?
Mara yeah, sababu mi niko nyumbani kwanza tuseme tu kuanzia January, kuanzia tu January
Okay. Januari hamjaanza kuongea. Mm.
nisipopiga apigi.
Okay. Kwa hivyo nataka kumpigia simu. Una miaka mingapi Mama Sylvia?
Ako na 27,
27, eh? Na mume wako?
ako na 30.
30.
Yeah.
Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
7 years.
7 years, eh?
Yeah.
7 years. Mna watoto wawili.
Yeah.
Okay.
Moja first born ni 6 years, second born anaelekea 2 years.
Aya, shikilia hapo kidogo, nataka kumpigia Bwana Odhiambo nisikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo usikate simu, ngojea tu kidogo tu, baada ya dakika 2 nampigia simu eh.
Sawa.
Tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu Bwana Odhiambo ili tuweze kusikia mambo yake pale. Ngoja kwanza niweke namba yake. Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Inaitwa
Please enter your complete PIN number.
long distance marriage. Ina changamoto zake hapo eh. Huenda Bwana Odhiambo anataka kuenjoy eneo mbili. Hivyo wacha nimpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Halo Bwana Odhiambo.
Yes.
Habari asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Gidi
Nani?
na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Yeah.
Umewahi kusikiza eh?
Mm.
Sasa kuna mke wako ametumia SMS hapa Radio Jambo,
Mm.
anatuambia kwamba umempotelea sana na kumiss,
Mm.
na anashangaa ni nini inaendelea kwa sababu umekaa sana bila kumpigia simu. Sasa ametuma ujumbe hapa Radio Jambo kitengo ambayo inaitwa Patanisho,
Mm.
ili tuweze kuwapatanisha kama kuna makosa fulani na mambo kwa sababu anasema hii Januari yote hujampigia simu ndugu yangu Bwana Odhiambo.
Mm. Ngoja ngoja kidogo, niko mahali busy.
Huko mahali busy eh?
Kidogo.
Okay. Na hata Mama Sylvia yuko hapa. Mama Sylvia,
Yes.
hebu ongea na Odhiambo kabla.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu jamani. Wa. Oh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mama Sylvia,
Yes.
mume wako ameanza kuzungumza lakini akasema ako mahali yako busy, na nilikuwa nataka kumuongelesha tu haraka haraka kabla akate, na lakini tayari amekata simu pale.
Mm.
Ni kama labda hataki kuongea na wewe.
Hebu jaribu kumpigia tena.
Unataka nijaribu tena?
Yeah.
Huoni kwamba labda hatashika?
Maybe ameogopa kuongea.
Kwa hivyo akishika na nikupatie nafasi uanze kuongea, anza kuongea mara moja, sawa?
Sawa.
Haya, shikilia hapo, wacha nijaribu kumpigia tena. Hizi ni changamoto ambazo huwa tunapitia katika patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Wakati unajaribu kupata mtu anakukatia simu, wakati mwingine pia washiki, lakini huwa tunapambana mpaka dakika za mwisho mwisho. Kwa hivyo ningependa kumpata tena.
The number is currently busy.
Okay,
Please enter the number you wish to call and then
amekata simu yetu. Sidhani kama huyu ataongea. Huyu sidhani kama ataongea. We Mama Sylvia, unajua amekata tena, amekata simu yetu.
Yes. Sawa.
Sidhani kama ataongea. Sidhani kama ataongea. Na labda nikuulize, umejaribu kuongea na watu wa kwao, labda wazazi, ili muweze kutatua hii shida ambayo mnapitia pale
Yeah. Hata sahii niko kwao.
huko kwao?
Yeah.
Na wazazi wanasemaje ama watu wa kwao wanasemaje?
Wazazi wake tulishaongea. Sasa sijui ni mazoea tu ako nayo.
Unamaanisha nini?
Yaani sijui ako na sijui shida yake.
Okay, nimekuuliza wazazi wao wanasemaje?
Wazazi wake hawana shida.
Wanasemaje kuhusu vile amekuachilia pale na pia vile ako na labda wasichana kule?
Wamejaribu kuongea na yeye, anasema amechange, anasema amechange. Sasa sijui shida yake sasa ni nini. Yeah.
Okay, na mandugu zake, marafiki umejaribu kuongea nao?
Hana mandugu.
Marafiki.
Yeah, marafiki zake nimeongea nao, wamejaribu kuongea na yeye. Sasa unajua saa zingine wakimpigia wamwelezee, anarudi anakasirika, mara mbona natoa siri zake kwa marafiki zake.
Na labda ye huwa anaenda kanisani ama maeneo za kuabudu pale, labda umejaribu kuwasiliana nao wamuongeleshe, hiyo pia imeshindikana.
Yeah, imeshindikana tu. Yeah.
Sasa unajua itakuwa ngumu kwa sababu amekataa kuongea na sisi na hata ametukatia simu pale. Sasa sijui itakuwaje.
Maybe ameogopa.
Maybe tu ameogopa, eh?
Yeah.
Sasa si nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, kwa sababu uende kaa labda kuna mtu ambaye pia anapitia shida kama yako.
Hebu jaribu kumpigia ya mwisho.
Unataka nijaribu tena?
Yeah.
Unajua mimi najua yule ambaye anaweza shika simu na yule ambaye labda wacha nijaribu tena lakini eh? Aya, shikilia hapo kidogo. Acha nijaribu mara ya mwisho. Kwa sababu najua patanisho
Please enter your complete PIN number.
huwa ni mapambano. Tunapambana kupambana. Kwa hivyo unajaribu tena. Na naomba Bwana Odhiambo, ikiwa unatusikiza, labda umefungua radio, ongea tu na mke wako. Huyu ni mke wako. Na tayari mlishajua kinachoendelea pale na mkaongea.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound.
Huyu sidhani kama atashika simu yetu. I can always tell yule ambaye anaweza shika baadaye na yule ambaye hawezi shika. Huyu sidhani, itabidi Mama Sylvia kubali na tupatie na jambo nafasi. Mama Sylvia,
Yes.
sidhani kama mume wako Bwana Odhiambo atashika simu yetu kwa sababu hata sasa hivi amekataa kushika.
Sawa.
Ikiwa labda amefungua redio na kusikiza, ni nini ungependa kumwambia? Mwambie tu mume wangu Odhiambo ni hivi na hivi na hivi. Twende kazi.
Mimi nampenda, hata yeye mwenyewe anajua nampenda.
Mwambie tu Odhiambo, mimi nakupenda na hivi na hivi na hivi.
Na
Ama Baba Sylvia.
okay, Baba Sylvia, mimi nakupenda na hata wewe mwenyewe unajua nakupenda. Na kama unataka tuishi tu kama tumenyamaziana, pia ni sawa tu. Ni hayo tu.
Ni hayo tu.
Yeah.
Okay, pole sana Mama Sylvia.
Sawa.
Lakini kile ambacho ningependa kuambia ni kwamba najua unajaribu sana kuokoa ndoa yako na unajaribu sana kuendelea kuishi katika ndoa,
Yeah. Yeah.
lakini labda mume wako bado haoni ama appreciate ile contribution ambayo unafanya kwa ndoa.
Yeah.
Kwa hivyo kile ambacho ningeomba, tafadhali endelea kuvumilia
Yeah.
na uweke Mwenyezi Mungu mbele, na huenda hivi karibuni mume wako Bwana Odhiambo ataonekaniwa na badilishe mawazo yake.
Sawa.
Huenda ikawa labda kuna kikwazo tu ambaye inamzuia, lakini endelea kuvumilia kiasi tu na huenda atabadilika. Sawa?
Sawa.
Ningependa kupatia wanajambo nafasi. Kuna wanawake wengi ambao labda wanapitia hali kama yako ambao najua watakupatia ushauri. Ni sawa?
Sawa. Sawa.
Lakini pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia.
Haya, asante.
Asante sana. Uwe na siku njema, eh?